Mke wangu, unajua siku ya leo nahisi uchovu sana, hivyo naomba tukapumzike, maana najihisi kuumwaumwa, afya yangu haiko sawa kidogo. Sitaki tutumie muda mwingi sana mahali hapa, nisije nikadondoka tu nikafa kwenye biashara za watu. Au si sawa baby? Naomba tuondoke, shachoka, alafu najisikia vibaya.
Ha, we mwanaume, mbona kama sikuelewi? Yaani umeniambia tutoke out, ndo kwanza tunafika, hata vaibu langu halijakata, unaniambia tuondoke. Tunaondoka sasa, tunaenda wapi tena? Tuanze kwenda nyumbani? Na unajua jinsi watoto wanavyosumbua, haujakaa vizuri, mara huyu kaangusha bakuli, huyu kikombe, mara sijui nataka pipi, mara sijui nini. Jamani, si umekuja huku ili tutulize akili zetu, mara oh, tuondoke. Jamani, mbona sikuelewi mme wangu, ushaanza kunichanganya akili yangu sasa. Wewe, mimi siondoki. Kama unaondoka wewe ondoka tu, mi nabaki.
Jamani mke wangu, sasa unabaki kufanya nini hapa wewe? Mimi nimeshakwambia najisikia vibaya siku ya leo, naomba tuondoke, tutatoka hata siku nyingine pia. Na kuhusu watoto, nitawaambia wasipige kelele. Mimi baba yao najisikia vibaya. Sasa unakataa kuondoka kwa ajili ya nini? Unabaki hapa wewe, unamjua nani hapa? Una ndugu hapa wewe? Umekuja na mimi, unatakiwa kuondoka na mimi. Hayo mambo sijui nabaki nini, siyataki kabisa kuyasikia. Bila hata aibu eti nabaki. Unabaki? Unawezaje kubaki hapa na mimi mwanaume kwa akili zangu timamu nikuache hapa? Labda kama nimekuchoka, ila siwezi kukuacha.
Bwana we kama unaondoka ondoka, nimeshakwambia mimi nabaki. Yaani hata vaibu langu halijakata, unaniambia twende nyumbani. Na kama ulijua afya yako haiko sawa, kulikuwa na haja gani ya kuniambia mimi tutoke out? Wewe nipe jibu. Unajua kabisa unaumwa au unajihisi mchovu mchovu, unaniambia tutoke out kwa ajili ya nini? Shaamua wewe, tangulia, mimi nitafata kwa muda wangu, nabaki. Kama unaona vipi, lala hapo kwenye kiti chako, ndio ukifika nitakushtua tuondoke pamoja.
Oh, mke wangu, mbona hujali kabisa kuhusu mimi? Kweli mimi najisikia vibaya mke wangu, unaniambia nilale kwenye kiti? Unanikosea sana. Mbona hauna upendo kabisa na mimi? Upendo wako umepeleka wapi kwa sasa mke wangu? Jaribu hata kunihurumia. Mimi naendaje peke yangu nyumbani na tumeondoka pamoja? Au kwa sababu afya yangu haiko sawa ndio maana unanifanyia hayo? Tafadhali mama, naomba tuondoke pamoja. Watoto watanisumbua kwamba mama yuko wapi, nitawajibu nini?
Ah, acha kunidekea mimi. Unadeka kama litoto lidogo. Ah, yaani wanaume wengine bana. Kulikuwa na haja gani sasa ya kunitoa auti wewe? Mimi sipendi. Yaani nenda peke yako bana nyumbani. Kama umeshindwa kulala hapo kwenye kiti, mimi usiniambie lolote. Kunisumbua tu. Yaani watu wengine bana, unanikera tu. Ungeniacha tu basi mimi nyumbani nipumzike na wanangu kuliko kunileta hapa. Hata dakika 3 hazijapita, tuondoke, tuondoke. Tunaondoka tunaenda wapi? Niambie tu kama umechoka kukaa na mimi au umemisi ex wako. Unataka ukaonane na ex wako, si ndio? Nakuuliza wewe, nijibu basi.
Mke wangu, sasa mambo ya ex yanatoka wapi tena? Unanikumbusha wanawake wa zamani, si ndio? Usinichezee kabisa akili yangu. Nadhani unanielewa vizuri. Nitakuwasha vibao hapa hapa mbele za watu. Naona we mwanamke umekosa heshima kabisa. Sasa hapa ni kwako, kwa nini unakataa kurudi nyumbani? Una shida gani? Au nyumba yako ina miba? Unapenda starehe we mwanamke. Basi tu nahisi nilikosea kukuoa, yaani nilibugi kabisa.
Unasemaje wewe mwanaume? Hivi unanijua vizuri wewe? Eti yo, nilikosea kuoa. Sasa kama ulikosea kuoa, unanishirikisha mimi nikakutafutia mwanamke wa hadhi yako? Eti mbona wanawake wengi? Na kwa nini ulikosea kuoa ukanioa mimi hapa? Au wanawake wengine hukuwaona? Hebu usinichanganye wewe na usinirushe kabisa roho yangu. Kumbe wewe hauumi eh? Na uko mzima kabisa. Unaniambia mimi yani ulikosea kuoa? Hivi unanichukuliaje? Sasa subiri, nitakuonyesha. Nenda katafute mwanamke ambaye ni hadhi yako na ambaye hautakosea kumwoa.
Ni bahati mbaya tu mke wangu, ulimi wangu ulipitiwa kidogo na nimetreza pia mke wangu. Sina maana hiyo kama ulivyofikiria wewe. Tambua wewe ndio mwanamke pekee ninayekupenda katika hii dunia. Hayo mambo ya maeksi hata sifikiriagi tena baada ya kukupata wewe. Hivyo sidhani kama kuna haja yoyote ya kunikumbushia mimi mambo hayo. Nakupenda wewe tu. Jiamini mama, wewe ni mrembo kuliko wanawake wote unaowaona katika hii dunia. Tafadhali nisamehe mama, nakupenda.
Najua hakuna cha bahati mbaya hapa. Yaani umenikera sana, umenikwaza we mwanaume. Natamani hata nikupasue hicho kichwa au nichukue chochote nikupige nacho tu. Ah, basi tu. Yaani mimi unanilinganisha na wanawake wengine. Eti oh, sijui nini. Wewe mwanaume wewe, uwe na heshima kabisa. Ulinioa kwa bahati mbaya. Yaani sasa hivi umewasha moto ndani. Sitakufulia nguo, sitakupikia na sitahangaika kwa ajili yako. Na jambo lako lolote usinishirikishe. Naona wewe umenipanda kichwani. Kisa mimi nakunyenyekea. Umeanza kuniambia mimi sio mwanamke wa hadhi yako. Nataka leo hii ukatafute mwanamke wa hadhi yako. Naona umeshaanza kunidharau sana. Mahari hujanitorea, ni domo tu. Ni mdomodomo kama sijui kitu gani.
Mke wangu, umefikia huko? Mbona huna heshima wewe mwanamke? Yaani wewe ndio wakunizaba kibao mimi? Nikutoe auti kwa pesa zangu, alafu unanizaba wewe? Naona unijui vizuri wewe. Sawa, usiniambie lolote sasa hivi. Hata ukiwa na shida yoyote usinishirikishe, sitakupa hata senti yangu. Unapendeza kwa ajili yangu, alafu unanizaba kibao mimi? Si upendo wangu tu ndio maana nimeamua kukutoa auti siku ya leo. Yaani pesa zangu zinatumika kukutoa auti, alafu mwisho wa siku unanizaba kibao. Sawa, sitaki kabisa kuongea chochote. Nalinda amani ya moyo wangu na siwezi kukupiga, natulia tu.
Mimi naondoka, naomba usinitafute kabisa, hata usihangaike kunipigia simu yako. Yaani nimefika mwisho sasa. Hakuna kitu sipendi kama dharau. Yaani mimi ndio kuniambia ulikosea kunioa. Yaani nakupa uhuru kabisa, uende ukatafute mwanamke ambaye utatuliza akili yako wakati unamtongoza, ili usikurupuke na ukosee kama ulivyokosea kwangu. Hauna haya we mwanaume. Na taarifa hii namwambia hadi mamangu mzazi. Basi tu nimeanza kukuchukia sasa, sikupendi tena. Cheki sura lake na mimacho.
Samahani mke wangu, unajua ni bahati mbaya tu, sikutegemea hata kukukwaza. Unajua nimekutoa auti kwa upendo wangu tu na namna jinsi ninavyokupenda, lakini sijakuleta hapa ili tugombane na tuzozane pia. Tafadhali usiwaambie nyumbani, nisamee mwenzako. Unajua hata mimi kuna siku nilikufumania, lakini sikusema nyumbani kwa wazazi wako. Usinisemelee na mimi mke wangu, ni bahati mbaya tu.
Aya, sawa, sitasema. Kumbe mdomo wangu nitatulia tu, mme wangu. Kwa wewe unisamehe na unifichie siri yangu, na mimi nakusamehe, na pia sitawaambia nyumbani kwamba eti ulinioa kwa bahati mbaya.
Sawa mke wangu, sio vizuri kugombana kama hivi tunavyofanya. Hata mimi sipendi kabisa kukukwaza mwanamke mrembo kama wewe. Najua ndiyo ulinisaliti, lakini ilikuwa ni makosa yangu. Sikuwa na muda kabisa na wewe, nilikuwa bize na kazi tu. Upweke wako ndio ulifanya unisaliti, na sitaki tena kuruhusu ile hali ya zamani irudi katika maisha yangu mimi na wewe. Tafadhali, nitakuwa makini na nitalinda upendo wangu kwako, na upendo wako pia nitauthamini, mke wangu. Nakupenda sana la azizi wangu. Sawa mrembo wangu, nakupenda wewe peke yako. Asante sana mke wangu. Nakupenda na nitalinda mapenzi yako yote kwangu.